Watu wanaenda wanajua kabisa kwamba fulani anaenda anashinda. Watu wanaenda na matokeo mkononi.
Young Africans ndio timu pekee mpaka sasa haijaruhusu goli. Unawapa credit kwa hili?
Diarra amesharuhusu goli takriban 4, 3 sasa hivi. Karuhusu goli na Ken Gold, karuhusu goli na Simba. Leo wenyewe na Singida karuhusu goli.
Wewe unahesabu magoli 94.
Marefa, clean sheet ni marefa. Yaani zile clean sheet ni za marefa. Kama clean sheet ya leo ni ya referee. Clean sheet ya siku ile na Simba ni ya Kayoko. Clean sheet ya siku ile ni ya Lajiga. Kwa clean sheet ni za marefa. Diarra ana clean sheet 4 tu. Hizi zingine zote ni za marefa.
Hii ya saba ya leo hii.
Ndio nasemaje? 7 toa 3 ana clean sheet 4.
Unatoa ipi?
Golikipa anaongoza kwa clean sheet za halali ni nani? Ni Musa Kamara na 6.
Akianza Diarra anafuata Kamara. Diarra ana 7, Kamara ana 6.
Anaanza Kamara. Kamara ndo ana clean sheet za halali 6. Diarra ameruhusu na Ken Gold, karuhusu na Simba, ameruhusu na leo. Ila refa hataki. Sasa utalazimisha. Kwa kisheria Diarra ana 7. Lakini ukija kwenye uhalisia Diarra ameruhusu goli 3.
Na hii ya leo
Ni goli. Yule mtu amechomoka, mpira uko hewani, anawazidi speed, unasema offside. Ni yale yale sheria za offside, sijui ya marefa wetu wanakuwa na staili gani? Kwa sababu kabla ya mtu yuko mpira ushainuka, anawazidi speed, anaenda anafunga. Wewe unasema offside. Kwa mimi nahesabu. Mimi nahesabu.
Mchezo unaofuata dhidi ya Mashujaa GB 64, wana Kigoma wanatamba kweli kweli, umeona wameandaa sanda wakimfunika mnyama Simba.
Wanajisumbua tu, sisi tunaenda kuwatandika pale pale.
Na wamewasumbua sana.
Timu inaondoka saa 9. Timu inaondoka saa 9 usiku leo inaelekea Kigoma. Tayari mashabiki washatangulia, watu wapo huko. Sio wengine tunaondoka na ndege kesho.
Unakuwa pipa mzee.
Tunakuwa pipa. Kwa hiyo sisi tunaenda kuchukua point 3. Wewe Simba ile, wewe Simba kina Debora Fernandes, unaachaje kupata point 3? Simba ukiona anapoteza point 3 ujue kazulumiwa. Umeelewa? Labda kuwe na dhuluma, lakini kama kunapigwa mpira haki inatendeka, Simba aache point 3 kwa timu yoyote. Kiwanja chochote tuache point 3.
Bwana nikushukuru sana.
Asante sana. Watu wanaenda wanajua kabisa kwamba fulani anaenda anashinda. Watu wanaenda na matokeo mkononi.
Young Africans ndio timu pekee mpaka sasa haijaruhusu goli. Unawapa credit kwa hili?
Diarra amesharuhusu goli takriban 4, 3 sasa hivi. Karuhusu goli na Ken Gold, karuhusu goli na Simba. Leo wenyewe na Singida karuhusu goli.
Wewe unahesabu magoli 94.
Marefa, clean sheet ni marefa. Yaani zile clean sheet ni za marefa. Kama clean sheet ya leo ni ya referee. Clean sheet ya siku ile na Simba ni ya Kayoko. Clean sheet ya siku ile ni ya Lajiga. Kwa clean sheet ni za marefa. Diarra ana clean sheet 4 tu. Hizi zingine zote ni za marefa.
Hii ya saba ya leo hii.
Ndio nasemaje? 7 toa 3 ana clean sheet 4.
Unatoa ipi?
Golikipa anaongoza kwa clean sheet za halali ni nani? Ni Musa Kamara na 6.
Akianza Diarra anafuata Kamara. Diarra ana 7, Kamara ana 6.
Anaanza Kamara. Kamara ndo ana clean sheet za halali 6. Diarra ameruhusu na Ken Gold, karuhusu na Simba, ameruhusu na leo. Ila refa hataki. Sasa utalazimisha. Kwa kisheria Diarra ana 7. Lakini ukija kwenye uhalisia Diarra ameruhusu goli 3.
Na hii ya leo
Ni goli. Yule mtu amechomoka, mpira uko hewani, anawazidi speed, unasema offside. Ni yale yale sheria za offside, sijui ya marefa wetu wanakuwa na staili gani? Kwa sababu kabla ya mtu yuko watu wanaenda wanajua kabisa kwamba fulani anaenda anashinda. Watu wanaenda na matokeo mkononi.
Young Africans ndio timu pekee mpaka sasa haijaruhusu goli. Unawapa credit kwa hili?
Diarra amesharuhusu goli takriban 4, 3 sasa hivi. Karuhusu goli na Ken Gold, karuhusu goli na Simba. Leo wenyewe na Singida karuhusu goli.
Wewe unahesabu magoli 94.
Marefa, clean sheet ni marefa. Yaani zile clean sheet ni za marefa. Kama clean sheet ya leo ni ya referee. Clean sheet ya siku ile na Simba ni ya Kayoko. Clean sheet ya siku ile ni ya Lajiga. Kwa clean sheet ni za marefa. Diarra ana clean sheet 4 tu. Hizi zingine zote ni za marefa.
Hii ya saba ya leo hii.
Ndio nasemaje? 7 toa 3 ana clean sheet 4.
Unatoa ipi?
Golikipa anaongoza kwa clean sheet za halali ni nani? Ni Musa Kamara na 6.
Akianza Diarra anafuata Kamara. Diarra ana 7, Kamara ana 6.
Anaanza Kamara. Kamara ndo ana clean sheet za halali 6. Diarra ameruhusu na Ken Gold, karuhusu na Simba, ameruhusu na leo. Ila refa hataki. Sasa utalazimisha. Kwa kisheria Diarra ana 7.
Lakini ukija kwenye uhalisia Diarra ameruhusu goli tatu.
Na hii ya leo
Ni goli. Yule mtu amechomoka, mpira uko hewani, anawazidi spidi, unasema offside. Ni yale yale sheria za offside, sijui ya marefa wetu wanakuwa na staili gani? Kwa sababu kabla ya mtu yuko, watu wanaenda wanajua kabisa kwamba fulani anaenda anashinda. Watu wanaenda na matokeo mkononi.
Young Africans ndio timu pekee mpaka sasa haijaruhusu goli. Unawapa credit kwa hili?
Diarra amesharuhusu goli takriban 4, 3 sasa hivi. Karuhusu goli na Ken Gold, karuhusu goli na Simba. Leo wenyewe na Singida karuhusu goli.
Wewe unahesabu magoli 64.
Marefa, clean sheet ni marefa. Yaani zile clean sheet ni za marefa. Kama clean sheet ya leo ni ya referee. Clean sheet ya siku ile na Simba ni ya Kayoko. Clean sheet ya siku ile ni ya Arajiga. Kwa clean sheet ni za marefa. Diarra ana clean sheet 4 tu. Hizi zingine zote ni za marefa.
Hii ya saba ya leo hii.
Ndio nasemaje? 7 toa 3 ana clean sheet 4.
Unatoa ipi?
Golikipa anaongoza kwa clean sheet za halali ni nani? Ni Musa Kamara na 6.
Akianza Diarra anafuata Kamara. Diarra ana 7, Kamara ana 6.
Anaanza Kamara. Kamara ndo ana clean sheet za halali 6. Diarra ameruhusu na Ken Gold, karuhusu na Simba, ameruhusu na leo. Ila refa hataki. Sasa utalazimisha. Kwa kisheria Diarra ana 7. Lakini ukija kwenye uhalisia Diarra ameruhusu goli 3.
Na hii ya leo
Ni goli. Yule mtu amechomoka, mpira uko hewani, anawazidi spidi, unasema offside. Ni yale yale sheria za offside, sijui ya marefa wetu wanakuwa na staili gani? Kwa sababu kabla ya mtu yuko, watu wanaenda wanajua kabisa kwamba fulani anaenda anashinda. Watu wanaenda na matokeo mkononi.
Young Africans ndio timu pekee mpaka sasa haijaruhusu goli. Unawapa credit kwa hili?
Diarra amesharuhusu goli takriban 4, 3 sasa hivi. Karuhusu goli na Ken Gold, karuhusu goli na Simba. Leo wenyewe na Singida karuhusu goli.
Wewe unahesabu magoli 64.
Marefa, clean sheet ni marefa. Yaani zile clean sheet ni za marefa. Kama clean sheet ya leo ni ya referee. Clean sheet ya siku ile na Simba ni ya Kayoko. Clean sheet ya siku ile ni ya Arajiga. Kwa clean sheet ni za marefa. Diarra ana clean sheet 4 tu. Hizi zingine zote ni za marefa.
Hii ya saba ya leo hii.
Ndio nasemaje? 7 toa 3 ana clean sheet 4.
Unatoa ipi?
Golikipa anaongoza kwa clean sheet za halali ni nani? Ni Musa Kamara na 6.
Akianza Diarra anafuata Kamara. Diarra ana 7, Kamara ana 6.
Anaanza Kamara. Kamara ndo ana clean sheet za halali 6. Diarra ameruhusu na Ken Gold, karuhusu na Simba, ameruhusu na leo. Ila refa hataki. Sasa utalazimisha. Kwa kisheria Diarra ana 7. Lakini ukija kwenye uhalisia Diarra ameruhusu goli 3.
Na hii ya leo
Ni goli. Yule mtu amechomoka, mpira uko hewani, anawazidi spidi, unasema offside. Ni yale yale sheria za offside, sijui ya marefa wetu wanakuwa na staili gani? Kwa sababu kabla ya mtu yuko, watu wanaenda wanajua kabisa kwamba fulani anaenda anashinda. Watu wanaenda na matokeo mkononi.
Young Africans ndio timu pekee mpaka sasa haijaruhusu goli. Unawapa credit kwa hili?
Diarra amesharuhusu goli takriban 4, 3 sasa hivi. Karuhusu goli na Ken Gold, karuhusu goli na Simba. Leo wenyewe na Singida karuhusu goli.
Wewe unahesabu magoli 64.
Marefa, clean sheet ni marefa. Yaani zile clean sheet ni za marefa. Kama clean sheet ya leo ni ya referee. Clean sheet ya siku ile na Simba ni ya Kayoko. Clean sheet ya siku ile ni ya Arajiga. Kwa clean sheet ni za marefa. Diarra ana clean sheet 4 tu. Hizi zingine zote ni za marefa.
Hii ya saba ya leo hii.
Ndio nasemaje? 7 toa 3 ana clean sheet 4.
Unatoa ipi?
Golikipa anaongoza kwa clean sheet za halali ni nani? Ni Musa Kamara na 6.
Akianza Diarra anafuata Kamara. Diarra ana 7, Kamara ana 6.
Anaanza Kamara. Kamara ndo ana clean sheet za halali 6. Diarra ameruhusu na Ken Gold, karuhusu na Simba, ameruhusu na leo. Ila refa hataki. Sasa utalazimisha. Kwa kisheria Diarra ana 7. Lakini ukija kwenye uhalisia Diarra ameruhusu goli 3.
Na hii ya leo
Ni goli. Yule mtu amechomoka, mpira uko hewani, anawazidi spidi, unasema offside. Ni yale yale sheria za offside, sijui ya marefa wetu wanakuwa na staili gani? Kwa sababu kabla ya mtu yuko mpira ushainuka, anawazidi spidi, anaenda anafunga. Wewe unasema offside. Kwa mimi nahesabu. Mimi nahesabu.
Mchezo unaofuata dhidi ya Mashujaa GB 64, wana Kigoma wanatamba kweli kweli, umeona wameandaa sanda wakimfunika mnyama Simba.
Wanajisumbua tu, sisi tunaenda kuwatandika pale pale.
Timu inaondoka saa 9. Timu inaondoka saa 9 usiku leo inaelekea Kigoma. Tayari mashabiki washatangulia, watu wapo huko. Sio wengine tunaondoka na ndege kesho. Tunakuwa pipa. Kwa hiyo sisi tunaenda kuchukua pointi 3. Wewe Simba ile, wewe Simba kina Debora Fernandes, unaachaje kupata pointi 3? Simba ukiona anapoteza pointi 3 ujue kazulumiwa. Umeelewa? Labda kuwe na dhuluma, lakini kama kunapigwa mpira haki inatendeka, Simba aache pointi 3 kwa timu yoyote. Kiwanja chochote tuache pointi 3.
Bwana nikushukuru sana.
Asante sana.